Mwaminifu kama wewe Baba, hakuna kama wewe Bwana Mungu wetu. Wateule tuseme hakuna Bwana, wewe mtuliza bahari Baba, nani kama wewe? Bwana, ni nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Mponyaji ni wewe Baba, uinuaye maisha yetu. Nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Tuinue mikono tuseme, lekete pote ya wote. Nani kama wewe?
We worship you, King of
Oh, maishani mwetu hatuna mwingine. Nani kama wewe? Hakuna mwingine. Baba, unaiweza mambo yote ni wewe. Nani kama wewe? Yeah. Baba, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Mungu wangu, hakuna mwingine. Baba, nani kama wewe, ewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Ni nani kama wewe? Nani kama wewe? Hakuna mwingine. Mungu wetu ni nani? Tunasema sote Bwana, nani kama wewe?
Asante Mfalme, asante
Bwana Mungu wetu.
Ladies and gentlemen, I want to thank you so much for being available to listen to this powerful message about the purpose-driven life. Anybody who lives a purpose-driven life will never regret, though you pass through heavy things. I want to thank you, and I pray that you sit and listen to this message. Thank you, and the Lord bless you as you listen. And today we want to continue with our teaching on the same. And I'm trusting God that the power that was here last Sunday is the same power that is going to be here today.
Nataka tuendelee na mafunzo hayo, na ninatumai nguvu zilizokuwa Jumapili iliyopita, hizo nguvu bado zitakuwa siku ya leo katika jina la Yesu.
Purpose driven life.
Maisha yaliyo na lengo.
Purpose driven life.
Maisha yaliyo na lengo.
I'm very sure that the King of glory and the Savior of our lives is here today to minister to us to understand that the life we are living today has a purpose and has a meaning.
Naamini ya kwamba mfalme wa utukufu, mfalme mkuu yuko hapa kuweza kutusaidia kujua maisha yetu yana maana tunapoishi.
I want to tell our viewers all over that we are back again on the TV program, and we shall always be live every Sunday. And therefore, I want to invite you again to feel the goodness of God.
Nataka niwaalike watazamaji wetu kote nikiwaambia kwamba tumerejea tena katika runinga. Tutakuwa tukionekana kila Jumapili na pia kwa mitandao tutaonekana pale na tutakoma ili jina la Bwana likainuliwe.
Many people have been calling and asking what happened, but we were just having some rest, and now we are back again, and we shall continue on the TV program and be on live every Sunday. And I believe all of you will be blessed of God.
Wengi wamekuwa wakinipigia wakiniuliza ni nini kilitendeka, ila nawaambia kwamba tulipumzika kidogo na tumerejea tena. Tutakuwa tukionekana kwa runinga, kwa mitandao, na tutalihimidi jina lake Bwana.
So our topic is purpose-driven life.
Maisha ambayo yanaelekezwa na lengo.
And just to mention a few things that I did mention last Sunday.
Nikizungumzia maneno machache ambayo nilizungumzia Jumapili iliyopita.
When you are living a purpose-driven life,
Unapoishi maisha ambayo yana lengo,
it does not mean you never go through hard time in life.
haimaanishi kwamba haupitii mambo yaliyo mazito maishani.
People who have lived a purpose-driven life, they have gone through heavy things, but they have continued to focus their mind to their maker.
Watu ambao wamekuwa wakipitia mambo mazito maishani, wamekuwa wakiwa na mtazamo wa kuangalia Mungu aliye wa kuwasaidia.
So when God has designed your life that you will accomplish some things on earth before you die, even when they are tough, even when the going is tough, you will continue to be focused.
Mungu akikusudia ya kwamba kuna mambo ambayo utapitia kabla ufe, lazima utayapitia, naye Mungu atakusaidia ukaweze kuwa na lengo na mtazamo wako ukawe kwa Mungu peke yake.
Even in the church life, or you are a minister of the gospel, and God has designed or purposed that you be the minister of the gospel in that church, even when things are tough, you will not give up.
Hata ukiwa mhuduma, mhubiri, na Mungu katika hiyo nyumba kuweza kuchunga kondoo zake, kuna mambo ambayo utapitia na hautakata tamaa, maana lengo lako litakuwa kumtazamia Mungu.
In the family circle as well,
Hata kijamii,
if God has purposed that you be in that family and be a wife in that family, to be a husband in that family, even when things are tough, you will still be there.
Mungu akikusudia uwe mume ama mke kwa hiyo jamii, na mambo yawe mazito, mambo ya kuje katika maisha yako yaliyo mazito, bado utaendelea kudumu katika hiyo jamii ukielekeza macho yako kwake Mungu.
So there is no giving up to the people that God has called for a divine purpose.
Hakuna kukata tamaa kwa watu ambao Mungu amewaita kwa kusudi.
Christian life is a challenging life. At times it sounds to be very difficult, but because God has called us to live a Christian life, we never give up.
Maisha ya Ukristo, wapendwa, sio rahisi, ni ngumu, lakini Bwana ametuita na hatutakata tamaa, tutasonga mbele.
So Joseph was called to live a life of purpose.
Yusufu akaitwa kuishi maisha ya kusudi.
And when he was called to live a life of purpose,
Aliitwa kuishi maisha ya kusudi.
it was not easy for him.
Haikuwa rahisi kwake.
The going was very tough.
Maisha yake yalikuwa na changamoto nyingi.
His brothers were against him.
Ndugu zake wakamuinukia.
The dream he dreamed,
Akaweza kuota ndoto,
The brothers fought against it.
ndugu zake wakampiga
And they planned to finish him.
na wakapanga kumuua.
But because God had purposed that Joseph was to live a life of purpose, regardless of that, he had to reach where God had planned him to reach.
Amen. Na kwa sababu Mungu alikuwa amepanga Yusufu ataishi maisha ya kusudi, basi hangekata tamaa, ilimbidi asonge mbele hata kama changamoto zilikuwa nyingi maishani mwake.
So I want to tell you also, the life that God has called you to live, even if it's tough now, you will surely reach the destination.
Hata wewe nakwambia, maisha ambayo Mungu amekusudia waishi, hata kama ni mazito, lazima utafika hatima yako.
So I want to pronounce to you that you are going to make it in this life and the life to come. Somebody to shout hallelujah.
Nataka nikutangazie ya kwamba utashinda kwa maisha haya na maisha yajayo. Mtu ampe Yesu makofi mazuri.
Now listen to this.
Nisikize.
We can lack a testimony if life is cheap or if life is easy. You may not have a testimony. But at times life is so difficult so that God builds a testimony for you to give in years to come.
Unaweza kosa ushuhuda kama maisha ni rahisi, lakini unapopitia changamoto, hali nzito maishani, hapo ndipo ushuhuda utakapokuja, na huu ushuhuda utaweza kushuhudia hata miaka mingi ijayo.
So God is building something out of you. Don't you worry of what you are going through. There is a character that the Lord is building.
Kuna jambo Mungu anataka lichipuke kutoka kwako. Kuna tabia ambayo Mungu anaijenga kutoka kwako. Kwa hivyo usijali kwa changamoto ambazo unazipitia.
So let's go back to the scriptures.
Twende kwa maandiko.
In Genesis chapter number 39,
Mwanzo 39.
let us begin from verses number 1.
Tuanzie aya yake ya kwanza.
And Joseph was brought down to Egypt, and Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard, and the Egyptians brought him off the hands of the Ishmaelites, which had brought him down.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwao hao Waismaeli waliomleta huko.
Now we are seeing the exchange of life of Joseph from his father, the brothers, and he's being sold to the Ishmaelites. Then here is now in the life of Potiphar's house.
Tunaona kubadilishwa kwa maisha ya Yusufu kutoka kwa baba yake, kwa ndugu zake, akaweza kuuzwa, na hapa tunamuona katika nyumba ya Farao.
Everything that was happening along in his life was not terminating the purposes of God in his life.
Amen. Kile Yusufu alikuwa akipitia maishani mwake, kubadilishwa huko hakukuwa kunamaliza kusudi la Mungu kwa sababu yake.
Watch this.
Tazama hii.
His brothers being against his dream, number one. Number two, his brothers conspiring to kill him, putting him in the pit, selling him to the Ishmaelites, and now in Potiphar's house could not change what God had planned in his life.
Tazama hii, ndugu zake wakamuinukia. Jambo la kwanza. La pili, wakapanga kumuua. Tazama, wakamtupa kwa shimo, baadaye wakamtoa wakamuuza kwa Waismaeli. Tunamuona pia Yusufu akaingia kwa nyumba ya Farao, na hayo yote hayakuweza kuua kusudi la Mungu kuhusiana na Yusufu.
Come on, celebrate Jesus for that.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Now, put this down.
Andika hii.
Anything you go through in life As a purpose-driven life, as a person who is living a purpose-driven life will not alter what God has planned for you.
Chochote ambacho unakipitia wewe ambaye una maisha yaliyo na lengo hakitaua mipango ya Mungu kuhusiana na wewe.
In other words, anybody raising against you and conspiring to finish you will not stop the purposes of God in your life.
Kwa maneno mengine,
Somebody would have celebrated Jesus with that.
amen. Yeyote ambaye amekuinukia na anakusudia kukua, yule mtu hata kumaliza na hataweza kumaliza kusudi la Mungu kuhusiana na maisha yako.
So what you are living now, the life you are living now, nobody can stop it. Your pastor cannot stop it. Your wife cannot stop it. Your husband cannot stop it. Your children cannot stop it. It is a life that has been designed for you to accomplish after some time.
Amen. Chochote ambacho Mungu amekupangia, hakuna mtu ambaye ataweza kukisimamisha. Si mchungaji wako, si mume wako, si watoto wako, si mke wako. Maana kusudi la Mungu katika maisha yetu lazima litimie. Hakuna chochote, hakuna yeyote ataweza kumaliza.
Hallelujah.
Amina.
Now, we are seeing Joseph in Potiphar's house. And what is going to happen in Potiphar's house upon Joseph was not going to stop what God had planned for him.
Tunamuona Yusufu yumo katika nyumba ya Potifa, na chochote ambacho kilitendeka katika maisha yake kwa hiyo nyumba haikusimamisha kusudi la Mungu kwa sababu yake.
Now, put this down.
Andika hii.
Without a purpose-driven life, life is motionless.
Bila kuishi maisha yaliyo na lengo, maisha yatakuwa motionless.
You see, if you are not living a purpose-driven life, your life will be motionless. It means you will not be having any direction. You will be moving from different direction without any purpose in life.
Kama hautaishi maisha yaliyo na lengo, basi maisha yako hayatakuwa na mwelekeo.
But when you have a purpose in life, even when things are tough, you will have hope. You will know, this year I have not made it. This time I have not made it. But next year I'm able to make it.
Wakati ambapo unaishi maisha ya lengo, hata kama hali zitakuwa ngumu, utakuwa na tumaini na utakuwa ukijiambia ya kwamba hata mwaka huu kama sitaweza, mwaka ujao nitaweza.
Come on, put this down again.
Andika hii.
In our hard situation in life, the gifting that God has put in our lives will still be seen.
Amen. Katika maisha ambayo tunaishi, katika changamoto ambazo tuko ndani, kipaji ambacho Mungu aliekeza ndani yetu kitaonekana.
Come on, I want you to understand.
Nataka uelewe,
The gifting that God has put in your life, be it you are a singer, a preacher, an intercessor, a giver, when these things God has put in life, in the situation you are, be it a difficult situation, people will discover your gifting.
wakati ambapo hali ziko nzito katika maisha yako, pengine wewe ni mhubiri, pengine wewe ni mwimbaji, pengine wewe ni muombezi, wewe huwa unatoa zaidi. Wakati ambapo unapitia hizi changamoto, mambo mazito, watu watatambua kipaji kilicho ndani yako.
Your gifting will create room for you.
Amen. Kipaji chako kitakutengenezea njia.
When you live a purpose-driven life, Your gifting will create room for you.
Amen. Wakati ambapo unaishi maisha yaliyo na lengo, kipaji chako kitakutengenezea njia.
Now, please put this down. That when you are living a purpose-driven life, your gifting will create room for you.
Andika hivi. Unapoishi maisha yaliyo na lengo, kipaji chako kitakutengenezea njia.
I want to come to you prophetically to prophesy upon your life that anything that has not been created in your life, let your gifting now open the closed doors.
Amen. Nataka kuja kwako kiunabii na nikutabirie, nikwambie ya kwamba chochote ambacho hakijafunguliwa njia sasa hivi, acha kipaji kilicho ndani yako kikutengenezee njia.
Yes.
Ningelikuwa wewe ningesema amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now watch this.
Tazama hii.
People may be blocking you not to reach where God has planned you to reach.
Hey.
But your gifting is going to cause you to reach where God has planned you to reach.
Watu wanaweza kuwa wanakuzuia usifike mahala ambapo Mungu anataka ufike, lakini nataka nikuambie kipaji chako kitakufungulia njia ukafike mahala ambapo Mungu amekusudia ukafike.
Wow.
Hallelujah.
Wow. Your gifting in this country, your gifting in life is going to cause people to minister to you in the situation you are.
Amen. Kipaji chako katika nchi hii, kipaji chako katika maisha yako kitawafanya wakutambue na milango zako zikaweze kufunguliwa.
Give Jesus a mighty hand of praise.
Patia Yesu makofi mazuri.
Now, let us see now. We are now in Potiphar's house. And imagine in that Potiphar's house, Joseph is there. Now, we want to see exactly what is going to happen.
Tuko sasa katika nyumba ya Potifa, Yusufu yuko ndani. Sasa tunataka tuone kile ambacho kitatendeka.
So let's see number 2. And his master saw that the Lord was with him, and that the Lord made all he did to prosper in his hands.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mmisri.
Now, put this down first.
Andika hivi kwanza.
Activities without purpose-driven life is an event without reason.
Juhudi bila kusudi na lengo la maisha ni jambo ambalo halina maana.
Activities that we do without a purpose-driven life is an event without reason.
Jitihada ambazo tunafanya bila lengo na kusudi ni jambo ambalo halina maana yoyote.
But a life that you are living with a purpose, it is an event with a reason.
Lakini kusudi ama jitihada ambazo tunafanya ukiwa na lengo ni jambo ambalo lina kusudi.
So when Joseph was in Potiphar's house, it was a purpose with a reason. God had taken him there with a reason.
Wakati Yusufu alikuwa katika nyumba ya Potifa, ni jambo ambalo lilikuwa na kusudi. Kwa hivyo Mungu alikuwa amempeleka pale akiwa na lengo.
So being in that house, there was a reason.
Kuwa kwake katika hiyo nyumba kulikuwa na kusudi.
He was not just there. He went there with a reason from the office of God.
Hakuwa pale tu, lakini alikuwa pale na kusudi kutoka kwa ofisi yake Mungu.
Now, when you go to a given place With a reason, you will not complain even when things are tough, because you know what you want.
Ukienda mahali na kusudi na lengo, hautaweza kunung'unika, maana utajua ya kwamba kuna kitu ambacho unatarajia.
Now, watch this.
Tazama hii.
The life of Jesus.
Maisha ya Yesu.
The life of Jesus was horrible.
Maisha ya Yesu yalikuwa mabaya.
He had to be beaten a lot of stripes.
Lazima angechapwa viboko vingi.
He was nailed on the cross.
Aliweza kusulubiwa msalabani.
He was pierced.
Akaweza kudungwa mkuki.
He understood the job of Judas.
Akajua kazi ya Yuda.
So he did not complain because he knew where he was going and where he is coming from.
Hakunung'unika maana alijua alikotoka na alikokuwa akienda.
So if you know your purpose in life now,
Ukijua kusudi la maisha yako leo,
if you understand why you are born again,
ukijua kwa nini umeokoka,
if you understand why you are in this church,
ukijua kwa nini umo katika kanisa hili,
if you understand the things that you are going through have a reason, you will not complain.
ukijua unachokipitia kina kusudi, basi hautanung'unika.
Because you know thereafter you are going to harvest what you have been praying for.
Maana utajua kwamba baadaye utavuna kile ambacho umekuwa ukiombea.
I understand the things I go through in life.
Nimeelewa kile ambacho ninapitia maishani.
At times when it is so heavy, I still have to understand I am going through this in order God to build a character out of me.
Wakati mwingine yakiwa mazito katika maisha yangu, ninaelewa, sinung'uniki, maana ninatambua ya kwamba Mungu anataka katengeneze tabia katika maisha yangu.
Now, even if you are sick now,
Hata kama wewe ni mgonjwa leo,
even if you are in bed now,
hata kama una uchungu sasa,
your sickness is not for death.
magonjwa yako sio ya kifo.
God is building a character in you and understanding that even if I am sick, it is not going to stop the purposes of God in my life.
Mungu anatengeneza tabia kutoka kwako na ufahamu ya kwamba hata kama ninapitia haya haitanisimamisha na nitaendelea kusonga mbele bila kunung'unika.
Somebody to give Jesus a mighty hand.
Tumpe Yesu makofi mazuri.
Now, even if you have no money now
Hata kama hauna pesa sasa
and you have a lot of bills,
na una mambo mengi ya kushughulikia kifedha,
it is not stopping the purposes of God in your life.
haitasimamisha kusudi la Mungu maishani mwako.
Even when people are against you, it is not stopping the purposes of God in your life.
Hata kama watu wanakuinukia, haitasimamisha kusudi la Mungu kuhusiana na maisha yako.
Now put this down.
Andika hivi:
Anything that a purpose-driven life person touches is blessed.
chochote ambacho mtu aliye na kusudi anaguza kinabarikiwa.
Anything that a purpose-driven life person touches is blessed.
Chochote ambacho mtu aliye na kusudi ama lengo anaguza kinabarikiwa.
In brackets, people around such a person will also be blessed.
Kwa mabano, amen. Watu ambao wamemzingira mtu kama huyo wamebarikiwa.
People around such a person will also be blessed.
Watu ambao wanamzingira mtu kama huyo wamebarikiwa.
Now look up. Joseph being in the house of Potiphar,
Yusufu akiwa katika nyumba ya Potifa
he discovered
akatambua
that what Joseph was touching
ya kwamba chochote Yusufu alikuwa akikiguza kilibarikiwa.
was blessed. And this caused the house of Potiphar also to be blessed.
Ikasababisha nyumba ya Potifa kubarikiwa.
At times, God Takes us to people who are arrogant, people who are bad, people who can kill. But because of your purpose-driven life will cause an environment which these people can be able to change.
Mungu anatutuma kwa nyumba za watu walio wa tabia mbaya, wauaji, waizi, na kwa sababu yetu unakuta tabia zao zinabadilishwa.
Now, let me put this. Number 4. And Joseph found grace in his sight, and he served him, and he made him overseer over his house and all that he put into his hands.
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamuweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake.
Now, put this down also.
Andika hivi.
God causes a purpose-driven life person to have favor.
Mungu anasababisha mtu aliye na lengo akapate kibali.
God causes a person, a purpose-driven life person to have favor.
Mungu anasababisha mtu aliye na maisha yaliyo na lengo akapate kibali.
Please put it on the screen. God causes a purpose-driven life person to have favor.
Mungu anakusudia mtu aliye na maisha yaliyo na lengo akapate kibali.
Now we see Joseph being in Potiphar's house. He had favor from Potiphar.
Tunamuona Yusufu akiwa katika nyumba ya Potifa akipata kibali machoni pake.
I pray in the name of Jesus that you may begin to have favor wherever you are.
Naomba katika jina la Yesu ukaanze kupata kibali mahala uliko.
At your places of work, I declare and decree that you may have favor with your bosses.
Mahala ambapo mnafanya kazi, natangaza na kutamka mkaanze kupata kibali kwa wale waajiri.
If Joseph got favor from Potiphar, I announce to you also, get favor from the people you are working with.
Amen. Kama Yusufu alipata kibali machoni pa Farao, hata wewe nakutangazia ukapate kibali kwa wale ambao wamekuajiri.
The environment of your business, I declare today, let the favor of God be upon your life and let the people come where you are in the name of Jesus.
Katika maeneo yako ya biashara nakutangazia kibali kiwe juu yako na wateja wakaanze kufurika katika mahala pako pa biashara katika jina la Yesu.
Come on, give Jesus a mighty hand.
Pe Yesu makofi mazuri.
Let God give you favor,
Acha Mungu akupatie kibali.
that what you touch may be blessed.
Chochote unaguza kibarikiwe.
Where you go may be blessed.
Popote uendapo pabarikiwe.
Let your enemies know the favor does not come from any other side.
Yeketevota.
Favor comes from the Lord.
Wacha maadui wajue ya kwamba kibali hakitoki pahali popote pengine, kibali kitatoka kwa Mungu.
And let the same favor fall upon your children, fall upon your husband, fall upon your wife.
Amen. Amen.
Let the favor fall upon you in this ministry, that what you're touching in this ministry may be blessed.
Amen. Wacha kibali ulicho nacho kikaguze watoto wako, kikaguze mume wako, kikaguze mke wako, kikaguze hata huduma yako. Hata ukiingia katika nyumba hii, kibali cha Mungu kikaweza kukufuata katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
That when you stand to worship,
Unaposimama kuabudu, kibali cha Mungu.
the favor of God. When you stand to preach,
Ukisimama kuhubiri, kibali cha Mungu.
the favor of God. When you go to pastor's meeting,
Ukienda kwa mkutano wa wachungaji, kibali cha Mungu.
the favor of God. When you travel to other countries, the favor of God.
Ukisafiri nchi zingine, kibali cha Mungu.
Give Jesus a mighty hand.
Pigia Yesu makofi mazuri.
So God Gives favor to the people who are living a purpose-driven life. So let me tell you, anybody who is living a life that God has designed for you, you will always get favors.
Mtu ambaye anaishi maisha yaliyo na kusudi atapata kibali, kumaanisha kwamba chochote unachofanya utapata kibali machoni pake Mungu.
Amen.
Amina.
And now I discover even promotions that you get at your place of work, those promotions, God has a divine plan for that promotion.
Hata kule kupandishwa cheo katika mahala penu pa kazi, jua ya kwamba ni Mungu huwa anapangia.
You may be going for an interview and you do not have the qualification that is required by the interviewers. But because God wants you to be there, He will cause one person, not two, He will cause one person to favor you at that point of the interview.
Unaweza kuwa unaenda kutafuta kazi na upate watu ambao huwa wanakujaribu kabla wakupatie kazi, na ukiangalia makaratasi yako haujahitimu kwa hiyo kazi. Mungu atainua mtu mmoja, sio wawili, mtu mmoja ambaye utapata kibali machoni pake na hiyo kazi uipate.
Give Jesus a mighty hand of praise.
Patie Yesu makofi mazuri.
Now, a point like this,
Kipengele kama hiki, kipengele kama hiki
a point like this causes me to be happy,
kinanifanya nifurahie kuelewa
to understand that God gives me even an area to rule.
Mungu ananipea pia maeneo ya kutawala.
You realize that Joseph had to rule the house of Potiphar.
Unatambua ya kwamba Yusufu aliweza kutawala nyumba ya Potifa.
In this area, I also stand and say, God is giving me the anointing and power and grace to rule.
Ama katika maeneo haya Mungu atanipa nguvu, pako na uwezo wa kuweza kutawala.
Even you are supposed to be a ruler in your environment.
Hata wewe unapaswa kuwa mtawala katika maeneo yako.
If I were you, I would celebrate Jesus with a hand of praise because he's causing you to be a ruler.
Ningekuwa wewe ningemshangilia Yesu kwa makofi, maana anasababisha tukaweze kutawala.
Now, imagine, watch this. In Egypt, there were people.
Tazama hii. Kule Misri kulikuwa na watu,
People that Potiphar would have employed.
watu ambao Potifa angewaajiri,
But he realized that he comes to pick a foreigner.
lakini akaja kuweza kuinua,
He's coming to pick a foreigner.
akaweza kuchagua mtu ambaye sio wa nchi hiyo,
A person that was sold.
mtu ambaye aliuzwa,
And he picks on the same person.
na anachagua yule mtu.
And there were still other people in Egypt
Na kulikuwa na watu wao kule Misri ambao wangefanya kazi katika nyumba yake, na pengine angelisema
who would work in his house. And maybe he would say, my own people would be better.
watu wangu wangekuwa bora,
But here he picks on a foreigner.
lakini hapa anachagua mtu wa nchi nyingine.
I pray in Jesus' name
Naomba katika jina la Yesu,
that the power of the Holy Ghost
nguvu za Roho Mtakatifu
may cause you to be picked upon even in a foreign country.
zikaweze kusababisha uchaguliwe hata katika nchi ya ugenini.
The power of God, the grace of God may cause you to be picked on in Kayole.
Nguvu za Mungu, neema ya Mungu ikasababisha uchaguliwe kutoka Kayole.
I pray that this church,
Ninaomba kanisa hili siku moja
one day, somebody may pick on this church.
mtu akachague kanisa hili.
Celebrate Jesus.
Msherehekee Yesu.
Let us read on.
Tuendelee.
There is something special in number 5.
Kuna jambo special aya ya 5.
Something special.
Aya ya 5, Mwanzo 39 aya ya 5.
Please be in Genesis 39 and verses number 5.
Mwanzo 39 aya ya 5.
It came to pass from that time That he made, now check this, after he had been made an overseer in his house, things began to change in his house. In other words, you can bring somebody in your house, be it a relative in your house, somebody who can cause things to change or somebody who will cause things to be stagnant.
Ikawatokea wakati huo alipofanywa msimamizi kwa nyumba ya Potifa, mambo yakaanza kubadilika. Hata nasi unaweza kuwa umechukua mtu wa jamaa zenu akaweze kukaa kwa nyumba yako, mambo yanaweza kubadilika yawe mazuri ama mambo yabadilike yawe mabaya.
Now, for this case, the Lord blessed the Egyptian's house for Joseph's sake, and the blessings of the Lord was upon all that he had in the house and in the field.
Kwa hali hii Ikawatokea wakati huo alipomweka awe msimamizi wa nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Baraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba.
Now, watch this.
Tazama hii.
Not everybody who comes to stay in your house is a blessing.
Kweli, sio kila mtu ambaye anakuja kuishi kwa nyumba yako ni wa baraka.
Not every relative you are bringing in your house is a blessing.
Sio kila mtu wa jamaa zako unamleta kwa nyumba yako ni wa baraka.
You may be living in peace
Unaweza kuwa unaishi kwa amani na mume wako, na mke wako, na watoto.
with your husband, with your wife, with the children. But when you bring in another person who is not a blessing, you will find life changes.
Lakini punde tu utakapomleta mtu ambaye si wa baraka kwa nyumba yako, maisha yanabadilika.
You will find the things are beginning to go in different direction.
Unaona hali zinaenda kwanza kutofautiana,
Because you have brought in somebody who is not a blessing.
maana umemleta mtu kwa nyumba yako ambaye si wa baraka.
But you can bring in somebody who is a blessing. When this person is in the house, you just find peace is in the house.
Lakini unaweza leta mtu mwingine kwa nyumba yako na awe wa baraka. Wakati yumo katika hiyo nyumba, amani inatawala.
Some relatives are demon possessed.
Majamaa wetu wengine wamepagawa na mapepo,
You bring them in your house.
na waleta kwa nyumba yako.
You are a believer.
Wewe ni muumini,
You bring them in your house.
unawaleta kwa nyumba yako,
They begin to be an avenue where demons are attacking you.
wanaanza kuwa njia ambayo shetani anatumia kukushambulia.
When demons want to enter your house,
Ama shetani akitaka kuingia kwa nyumba yako, wanatumia huyo mtu wa jamaa zako.
they use that relative. So understand that not everybody staying with you is causing blessings in your house.
Tambua ya kwamba sio kila mmoja ambaye anaishi kwa nyumba yako ni wa baraka.
Give conditions for those people staying with you.
Peana sheria kwa watu ambao wanaishi na wewe.
If he knows you are a believer
Kwamba wewe ni muumini
and it has reached the time to go to church,
na imefikia wakati wa kwenda kanisani,
he has to obey to go to church with you.
lazima atii na aende kanisani na wewe.
But you leave him behind in the house.
Lakini ukimwacha nyuma kwa nyumba,
And this person is a demon-possessed person.
na huyu mtu amepagawa na mapepo,
You come back from church.
unarudi kutoka kanisani,
The house is full of demons.
nyumba yako imejaa mapepo.
You try to wake up in the morning to pray.
Unajaribu kuamka asubuhi uombe,
Life is hard.
maisha ni magumu.
You try to counsel your children.
Unajaribu kuwashauri watoto wako, maisha ni magumu.
Life is hard. Not everybody staying with you is a blessing.
Sio kila mtu anaishi na wewe kwa nyumba yako ni wa baraka.
Be it your mother-in-law,
Awe ni mama wako, awe ni ndugu dada zako, awe ni ndugu zako,
be it your sisters-in-law, be it your brothers-in-law, if they don't abide about my God,
kama hawashikamani na Mungu wangu, hatuko pamoja.
we are not the same. Hiyo mmepata. Now, let us check in number 6. And he left all that he had in Joseph's hand and knew not what he had, save the bread which he did eat. And Joseph was godly person and well favored. Number 7. It came to pass after these things that his master's wife cast her eyes upon Joseph, and she said, lie with me.
Akawacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Na Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Akawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami.
Now, I have a revelation. Look up. Look up. I have a revelation.
Tazama na ufunuo.
Attacks never go to unsuccessful person.
Mashambulizi hayaelekei mtu ambaye hajafaulu.
If you are not succeeding in your spiritual life, there are no attacks.
Kama haufaulu katika maisha yako ya kiroho, hakuna mashambulizi.
If you find in your spiritual life there are no attacks, no, you are not successful.
Ukijipata katika maisha yako ya kiroho hakuna mashambulizi, basi jua ya kwamba wewe haujafaulu.
But when you find attacks plus all times attacks coming to your children, to your finances, to your health, attacks are coming, know that you are a successful person.
Lakini ukijipata ya kwamba mashambulizi yanaingia kwako kila wakati, kwa watoto wako, kwa fedha zako, kwa afya yako, kwa ndoa yako, jua ya kwamba wewe ni mtu ambaye unafaulu.
So attacks are for successful people.
Mashambulizi ni ya watu ambao wanafaulu.
Now watch here.
Tazama hii.
Joseph was succeeding,
Yusufu alikuwa anafaulu,
doing the work in the Potiphar's house.
akitenda kazi kwa nyumba ya Potifa.
And he was handling everything,
Alikuwa akisimamia kila kitu, hata fedha,
even finances, even in the field.
hata katika mashamba.
He was handling everything
Alikuwa akisimamia kila kitu,
apart from the bread that the Potiphar was eating.
kando na chakula ambacho Potifa alikuwa akikila.
And now here the devil calculates a move to remove Joseph where God wanted him to be.
Na hapa shetani anatengeneza mashambulizi ya kumuondoa Yusufu mahala ambapo Mungu alikusudia awe.
Please put that point down, that attacks are meant for only successful people who are living a purpose-driven life.
Andika hicho kipengele. Mashambulizi ni ya wale watu ambao wanaishi maisha yaliyo na lengo na watu ambao wanafaulu.
Attacks are meant for successful men and women who are living a purpose-driven life.
Mashambulizi ni ya waume na wake ambao wanaishi maisha yaliyo na lengo.
Now, if Joseph was not successful, attacks wouldn't have come.
Kama Yusufu angekuwa amefaulu, mashambulizi hayangemjia.
Now, also put this down.
Andika hivi pia.
Promotions come in our lives through attacks.
Kupandishwa cheo ama kupelekwa katika upeo mwingine kunakuja katika maisha yetu kupitia mashambulizi.
Promotion
Pandishwa cheo
comes in our lives
hutujia maishani kupitia mashambulizi.
through attacks. Hey, did you get that? Have you written that? Promotions
Pandishwa cheo
come in our lives
hutujia
Through attacks.
Kupitia mashambulizi.
I want to prove it in the Bible.
Nataka nikuthibitishe kwa Biblia.
For Jesus to get a name above all other names,
Kwa Yesu kulipata jina lililo juu ya majina yote,
it was through attacks.
Ilikuja kwa sababu ya mashambulizi.
For Daniel's God to be worshipped,
Kwake Danieli, Mungu wa Danieli kuabudiwa,
it was through attacks.
ilikuja kwa sababu ya mashambulizi.
For Shadrach, Meshach, and Abednego to prove that the Lord can walk with them in the fire, it was through attacks.
Kwa Shadrach, Meshach na Abednego kuthibitisha kwamba Mungu wao anaweza kutembea nao hata katika moto, iliwajia kupitia mashambulizi.
The king had to raise up an idol
Mfalme alisababishwa kuinua miungu
that everybody was to worship that idol.
Kila mmoja lazima angeinamia hizo miungu.
That situation came because Shadrach, Meshach, and Abednego were successful in worshiping God.
Ni kweli hilo jambo lilikuja katika maisha ya hawa wapendwa watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, maana walikuwa wamefaulu katika kumwabudu Mungu wao.
That idol was set not for everybody in Babylon. It was set because of the three Hebrew sons.
Huyo Mungu hakuinuliwa kwa mtu mwingine yoyote, lakini aliinuliwa kwa sababu ya hawa wa vijana watatu wa Hibrania.
First, this young man's names was changed to be called Shadrach, Meshach, and Abednego, to conceal or to change their identity that they may not remember where they came from.
Ya kwanza, hawa vijana watatu hawakuwa wanaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Majina yao yalibadilishwa ili wasiweze kukumbuka walikotoka.
Now, when their names was changed, it did not stop them to live a purpose-driven life.
Wakati majina yao yalibadilishwa, haikuwasimamisha kuweza kuishi maisha yaliyo na lengo.
Their names were changed, but they said, no, we know where we came from. We know our God. We know what we believe in. Even when people change your names and call you other names, and you understand where you came from, you understand your purposes in God, it will not deter you from moving from one glory to the other.
Majina ya hawa vijana yalibadilishwa na wakapewa majina mapya huku Misri, lakini wakasema ya kwamba hata kama tumeitwa majina mengine, hatutasahau Mungu wetu, hatutasahau tulikotoka, hatutasahau jinsi ambavyo tunaabudu. Hata na wewe watu wakikuita majina, usimsahau Mungu wako, usisahau kazi ambayo amekuitia kuitekeleza. Songa mbele, ishi maisha yaliyo na lengo, na Mungu wako atasimama nawe.
Give Jesus a mighty hand.
Patia Yesu makofi mazuri.
So you see, they were successful.
Walikuwa wamefaulu.
Even Daniel was successful.
Hata Danieli alikuwa amefaulu.
And a standard was raised.
Na kiwango kikainuliwa.
I want to come to you.
Nataka nikujie.
Any standard that the devil is raising against your life, you will still make it because God knows you are there.
Kiwango chochote ambacho shetani ameinua katika maisha yako na kutangazia siku ya leo ya kwamba utashinda, maana Mungu yuko pamoja na wewe.
Give Jesus a mighty hand.
Patia Yesu makofi mazuri.
Now, the demon, get this clear. Come and look up. The demon of lust came. You see, let me put it like this. The wife of Potiphar was not having any lust in her life before Joseph came in that house.
Mke wa Potifa hakuwa na tamaa katika maisha yake kabla yake Yusufu kuingia kwa nyumba yao.
Get this.
Pata hii.
She did not have the spirit of lust in her life before Joseph came in the house.
Hakuwa na roho ya tamaa kabla yake Yusufu kuingia kwa nyumba yao.
But when Joseph came in the house,
Lakini wakati Yusufu aliingia kwa nyumba yao,
a spirit of lust
roho ya tamaa
raised up.
ikainuka.
Ladies and gentlemen, it has been very powerful. The message I've been preaching, it has touched my life. And I believe your life also is touched totally. And you will understand, for your life to have a purpose, is you must have a purpose-driven life, which you must live. Thank you so much, and God bless you.